Picha linaanza na hawa warembo wawili wa kuitwa Betty na Tana. Betty amemuona jamaa mmoja hapa na amevutiwa naye sana. Huyu jamaa anaitwa D. D ana vitu ambavyo Betty anavipenda, ni handsome. Tazama rafiki yangu, mwanaume yule ana mwili wa mazoezi, ni handsome sana, ana kila kigezo ambacho mimi ninataka. Acha nikamfate nikamtongoze, angalau nipate namba zake. We tulia, we unawezaje kwenda kumtongoza mwanaume? Mwanaume ndo anatakiwa kutongoze wewe, sawa? Tuliza mshono. Wakati huo kuna huyu bibia kametinga katika huu mgahawa. Kumbe D alikuwa akimsubiria mwanamke wake. Kwa hiyo yule jamaa yuko katika mahusiano. Basi bibie wa kuitwa Betty akawa ameshushuka kweli, na Tana akawa anamtania, tazama sasa ungeenda kujidhalilisha bure, kumbe mwanaume ana mahusiano yake. Huyu jamaa anaitwa Ayo. Ayo ni rafiki wa karibu sana na Betty. Alikuwa amesafiri, alikuwa yuko huko Abuja, sasa amekuja Lagos na moja kwa moja amekuja kumtazama rafiki yake Betty. Betty akawa amemfurahia sana Ayo na akamkaribisha mpaka ndani. Akamwita rafiki yake Tana aje kusalimiana na Ayo. Sasa hao watatu wanafahamiana kwa muda mrefu, ni marafiki watatu tuseme hivyo. Wamesoma sekondari pamoja, wamesoma chuo pamoja, hivyo ni watu ambao wana ukaribu sana. Wakala chakula pamoja kwa furaha sana yani. Sasa muda wa kuondoka, Betty akamsindikiza mshikaji wake, na huyu mshikaji akamwambia rafiki yake kwamba amemisi sana, hivyo atakuwa anakuja hapa mara kwa mara kumsalimia, asimchoke tu. Akamwambia wala usijali. Basi akamuaga mshikaji wake. Betty ameingia ndani, Tana akamvuta akamwambia, nipe ubuyu basi shoga yangu. Ubuyu gani? Sio kuhusu Ayo, kwani we hujuaje kwamba Ayo anakupenda? Huyu bibi akamwambia rafiki yake hawezi kumpenda Ayo hata siku moja, anamchukulia kama kaka yake. Betty yuko anamuelezea rafiki yake vigezo ambavyo yeye anavitaka, kwamba yeye anapenda wanaume wenye kirangi fulani hivi, maji ya kunde sio maji ya kunde, mwanaume mwenye bodi la mazoezi, handsome, amepanda hewani. Hivyo ndiyo vitu vyake. Ndio maana Ayo hajawahi kumfikiria kabisa, maana hana hivyo vigezo, hana bodi la handsome la mazoezi, alafu pia ni mweusi, kwa hiyo sio vitu vyake kabisa, na anataka mwanaume awe romantic sana. Sasa Tana akawa anamwambia kwamba hakuna mwanaume wa namna hiyo. Yani upate mwanaume handsome, upate mwanaume mwenye muonekano mzuri, alafu pia awe na upendo romantic kama vile ambavyo unataka wewe. Sidhani huwezi pata hivyo vyote kwa mtu mmoja. Ayo leo amemtoa auti rafiki yake BFF wake huyu Betty, na akamwambia kwamba nimegundua kwamba hakuna mtu yoyote anaweza akachukua nafasi yako kwenye moyo wangu, yani wewe ni special sana. Ni kweli natambua hilo, mimi ni special. Basi mwamba akawa anaendelea kushuka zaidi na kumwambia kwamba mimi nataka mimi na wewe tuwe zaidi ya marafiki, tuingie katika mahusiano. Bibie akashtuka kweli kweli, akutegemea hili kutoka kwa rafiki yake huyu Ayo. Basi akazuga na kumwambia sijisikii vizuri, yani sijisikii vizuri, naomba tu niondoke tafadhali. Sasa huyu bibie akawa amemkwepa huyu rafiki yake. Betty akaja kumhadisia rafiki yake namna ambavyo Ayo amemueleza kwamba anampenda, na akamwambia kabisa simpendi Ayo, hana vigezo vyangu kabisa, yani sijui hata namwambieje kwamba simtaki. Wewe mbona Ayo hana shida, ni mwanaume ambaye ni sahihi sana kwako. Yani sijui nikuelezeje Tana, ule mwanaume sio handsome, Ayo sio handsome. Mimi nataka wanaume handsome, wanaume weupe ndio vitu vyangu mimi, yani rangi ya maji ya kunde, lakini sio Ayo jamani, Ayo hafai kabisa kwa mwanaume wangu. Betty kamuita huyu rafiki yake Ayo na kumwambia kwamba kuhusu maneno ulioniambia juzi kwamba unanipenda, mimi nakupenda wewe kama rafiki, kama kaka, lakini sio kimahusiano, naomba unielewe.
Basi huyu jamaa ikabidi tu akubaliane na hali halisi. Huwezi force mapenzi, ujue mapenzi hayalazimishwi. Basi leo bibie ameenda gym. Sasa amekutana na yule mwanaume aliyekutana naye kwenye mgahawa siku ya kwanza. Alipomuona akaanza kufanya mazoezi ya mitego ili amfanye huyu jamaa avutiwe na yeye. Na huyu jamaa akawa amegundua sasa kwamba huyo msichana anampa mitego tu ili amfate, lakini huyu jamaa hakumfata. Betty yuko anamuelezea Tana namna ambavyo amekutana na yule jamaa wa kipindi kile, yule handsome, na akamwambia kabisa hii ni hatima yangu mimi kuwa na yule jamaa. Kwa sababu gani? Kwa nini kutana naye tena kwa mara ya pili? Ni handsome, nampenda sana jamani, rafiki yangu. Sasa Tana akawa anamwambia rafiki yake, hivi ujione kwamba wewe huna akili, huko hapa unamuwaza mwanaume ambaye hata hakuwazi. Je, unafahamu jina lake? Una namba zake za simu? Akamwambia hapana, bado, lakini nitazipata tu. Bibie huyu amechanganyikiwa kweli kweli. Kuna wanawake ambao wanapenda wanaume mahandsome na sifa zao huwaga zipoje? Basi taratibu taratibu huko mbeleni tutajua huyo D yupoje na sifa ambazo huyu bibi Betty anazipenda kwa wanaume mahandsome. Tutaona huko mbeleni. Basi nakuomba sana mtazamaji ubonyeze alama ya subscribe. Nashukuru, tuendelee. Leo Betty amefanikiwa kusalimiana na huyu jamaa D, na D akawa amemsalimia huyu bibie, wakatambulishana, kila mtu akataja jina lake, na huyu jamaa akamsifia sana Betty kwamba ana mwili mzuri alafu ni mrembo sana, na Betty akawa anamwambia asante. Na huyu jamaa akamuomba namba za simu Betty, Betty akatoa namba za simu. Mambo yameenda haraka sana, wakawa wameenda date mbalimbali, na huyu mshikaji akawa anakuja nyumbani kwa Betty hadi kufanya show ya kibabe nyumbani kwa Betty. D akamwambia Betty kwamba leo rasmi ni wameingia katika mahusiano. Betty yeye ni kucheka cheka tu. Leo sasa yupo kazini Betty pamoja na rafiki yake Tana. Anamuelezea namna ambavyo amefurahi sana na ameingia katika mahusiano rasmi na D, na akamwambia wamefanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Akamwambia we usiniambie mapema hivyo, mbona mambo yanaenda haraka sana hivi? Unamjua huyo jamaa au unapendaga tu wanaume handsome lakini hutaki kuwafuatilia kiundani? Betty akamwambia rafiki yake, we vipi bana, acha mambo ya ajabu eh? Badala unifurahie mimi rafiki yako nimepata mwanaume wa ndoto zangu, huko hapa unaanza kuniambia oh, simjui vizuri. Acha mambo ya ajabu bana. Ayo amekuja kumtembelea rafiki yake. Betty akamwambia, oh, karibu rafiki yangu, lakini siwezi kukuruhusu kuingia ndani, samahani sana. Hamna shida. Sasa wakati huo D akawa amekuja. Huyu bibi akawatambulisha wawili hao. Ayo huyu ni boyfriend wangu anaitwa D. D huyu anaitwa Ayo. Ayo rafiki yangu wa karibu. Basi Ayo ikabidi tu asalimiane na kumpa mkono huyu jamaa, lakini huyu jamaa akakataa mkono wa Ayo. Ayo hakujisikia vizuri kabisa, maana Ayo anampenda Betty. Betty ameingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine na alimkataa mchana kweupe huyu rafiki yake. Ikabidi tu huyu jamaa ajichenge. Ayo karudi nyumbani anakunywa pombe hatari, kakasirika na akamwambia Tana, kwa nini hukuniambia kwamba Betty yuko katika mahusiano? Haikuwa nafasi yangu mimi kukwambia, yeye mwenyewe ndo anatakiwa akwambie. Najisikia vibaya sana, amenikataa mimi, haoni upendo wangu mimi kwake miaka yote ninampenda, nimejaribu kumwambia hivi majuzi, lakini amenikataa na ameingia katika mahusiano na mwanaume mwingine. Najisikia vibaya sana. Tana akamwambia huyu mshikaji, unabidi tu move on, uendelee na maisha yako, kwa sababu rafiki yangu hakupendi na anaonekana anampenda sana huyu jamaa mpya ambaye amekutana naye hivi majuzi tu. Endelea tu na maisha yako. D yuko anamwazima gari Betty, anamwambia kwamba niazime gari lako, nina shida nalo sana.
Gari lako lina shida gani? Kwa nini usiendeshe gari lako? Gari langu limeharibika, liko kwa fundi. Kwa nini mimi nisikupe lift wewe alafu nitakuwa nakuchukua? Hapana, labda mimi nikupatie lift wewe. Kwa hiyo huyu jamaa anataka lichukue gari la huyu bibie alafu awe anampa lift huyu mwanamke. Sasa Betty amekufa ameoza katika penzi. Betty yuko ofisini kwake, yuko anamsubiri B aje amfate, maana hana usafiri. Amemwazima mwanaume wake huyo. Sasa yuko anampigia, anamwambia njoo basi, nakusubiri kwa muda mrefu sasa, umesahau, usinisahau tafadhali, uje unifate. Sasa yuko hapa ofisini. Sasa ghafla Ayo akawa amekuja, akamwambia nimeongea na sekretari wako hapo nje, akaniambia upo ofisini na nilikuwa napita tu kwenye haya maeneo, kwa nini upo ofisini mpaka sasa hivi? Basi huyu bibia akamwambia rafiki yake, sisi si bado marafiki eh? Kuhusu ile ishu ya kumkataa na vitu kama hivyo. Huyu jamaa akamwambia wala usijali, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, hatujafahamiana juzi, nitakusupport kwa kila kitu na hata mahusiano yako haya mapya ninakusupport, hamna shida. Mbona muda umeenda sasa, tuondoke basi. Akamwambia nilikuwa hapa ndo nimeagiza Uber ije inifuate nipeleke nyumbani. Gari lako limepata shida gani? Kwa nini usiende na gari lako? Gari langu nimemwazima mwanaume wangu, hivyo sina gari. Basi huyu jamaa akajitolea kumchukua huyu bibie na kumpeleka nyumbani. Betty amefika nyumbani anakutana na huyo mshikaji amenuna kwelikweli, na akamwambia, yani nimekuja ofisini kwako nimekukuta haupo. Kweli umenifanyia mimi hivyo, sasa ndio nini? Usikasirike bebi wangu. Nilikusubiri muda mrefu nikashindwa kuvumilia. Ayo ndo akaa amepita ofisini pale akaamua nipe lifti. Kwa hiyo huyo Ayo ndo wa maana sana kwako. Mi sipendi hao marafiki zako, basi usijali. Nisamee bebi wangu, usikasirike. Betty ameenda kazini akiwa amechoka sana. Anamwambia rafiki yake ametembea umbali mrefu sana mpaka kufika hapa ofisini kwake. Kwa nini umetembea? Gari lako limepatwa na shida gani? Nimemwazima D. Kwa nini umempa gari lako D? Gari lake ni bovu ndio maana nikampa. Sasa kwa nini umempa gari lako yani? Kwa nini wewe sio unampa lift afu gari libaki kwako? Yaani huyu mwanaume mimi sijampenda kabisa, mambo yake ya ajabu. Kwa nini yani anachukua gari lako? Embu achana na mahusiano yangu rafiki yangu. Umesikia? Tafadhali usinikasirishe. Huyu jamaa tena siku nyingine akaja kumwazima laptop Betty. Betty akawa anamwambia laptop yako imepata shida gani? Imeharibika na kuna project nataka niifanye, ni ya muhimu sana. Hivyo naomba uniazime laptop yako. Jamani bibi wangu, unajua kabisa mimi kazi zangu zinategemea sana laptop. Nikikupa laptop ina maana siwezi kufanya kazi. Naomba unipe, maana hii project yangu ni ya muhimu sana. Naomba unipe hiyo laptop yako. Basi huyu bibi atafanya nini? Anampenda sana huyu jamaa, akakubali. Tana amemfuata Betty na kumuuliza kwa nini hajaenda kazini. Siendi kazini kwa sababu sina laptop, na unajua kabisa hizi kazi zangu zinategemea sana laptop. Laptop umepeleka wapi tena? He, shoga yangu, niambie. Nimempa D. Yaani tena huyu mwanaume mbona anapenda dezo jamani, he? Yaani hujaona tu kabisa kwamba huyu mwanaume si sahihi kwako, anakuwazimazima vitu, ndo anavyoanzaga hawa wanaume wanaopenda kulelewa. Tafadhali sitaki unikasirishe, nimeshakwambia usiingilie mahusiano yangu Tana, tutagombana. Leo tena D amemfata Betty, anamuomba amwazime 500,000 naira, atamrejeshea akipata pesa. Jamani D, nitapata wapi pesa hiyo? Mimi sina hiyo pesa. Tafuta tafuta basi bibi wangu, unajua hushindwi. Basi huyu bibi akamwambia basi nitatoa kwenye biashara yangu na nitakupa. Huyu jamaa akawa amefurahi.
Leo sasa huyu jamaa akawa amekuja mapema asubuhi na mapema, yani huyu bibi alikuwa amelala akaamka, akamuuliza, bebi, mbona umekuja na nguo zako na mabegi yako? Huyu jamaa akamwambia, nimeamua kuhamia hapa mazima ili tuishi wote. Unajua nakumisi sana. Kila siku nakuja hapa naondoka naondoka, nikaamua nihamie majeshi kabisa humu ndani. Yaani huyu jamaa yani anapenda kulelewa. In short, huyu mwanaume ni malio, na huyu bibie hajagundua bado anampenda. Wanasemaga siku zote mapenzi ni upofu. Leo Tana akawa amekuja nyumbani kwa rafiki yake kuangalia movies. Sasa ghafla Di akawa amejitokeza. Tana akamwambia, sikujua kwamba upo, habari yako? Sasa huyu jamaa akawa amekasirika, hajapenda kabisa Tana kuja humu ndani. Rafiki yangu, mbona hukuniambia kwamba Di yupo humu ndani? Nilisahau rafiki yangu ila yupo anaishi humu ndani sasa hivi. Mimi siwezi kuondoka sasa hivi maana ni usiku sasa. Usijali, unaweza ukalala hata nani chumba cha wageni. Basi akamfata bebi wake na kumuuliza mbona amekasirika, na huyu jamaa akamwambia Beti kwamba hapendi wageni nyumbani kwake, afanye kumfukuza rafiki yake asilale humu ndani. Hii ni mkavu kweli kweli, yani umehamia majuzi tu kwenye nyumba ya Beti alafu bado unasema eti ni nyumba yako, hupendi na wageni. Aisee, ni hatari kweli kweli, yani jamani mkavu kupitiliza. Na Beti kwa sababu anampenda sana Di na hataki kumkwaza wala kumkasirisha, akamfuata rafiki yake na kumwambia, mi naona uondoke tu muda huu rafiki yangu, si bora tu ungeniambia mapema. Di hataki wageni na hapendi uwepo wako humu ndani. Kwa hiyo sasa si aende kwake, kwani hapa ni kwake? Naomba tu uende rafiki yangu, mambo yasiwe mengi. Basi Tana akakasirika akaondoka huku akiwa na hasira sana. Di leo amekuja na staili nyingine, anamwambia Beti kwamba kuna project moja inahitaji milioni 50 na yeye sasa hivi yuko na milioni 30. Kwa hiyo anamuomba sana bibie Beti akamkopee milioni 20 ili afanikishe hiyo project yake ambayo anataka kuifanya, na anamwambia hiyo project ikifanikiwa basi atafanikiwa sana, atakuwa tajiri na watakuwa na maisha mazuri wawili hawa. Sasa huyu bibi akamwambia, sasa bibi wangu, mimi hiyo milioni 20 naitolea wapi? Na hata kama nikisema nikakope, sina nyumba ya kusema kwamba naika bondi ili wanipe hiyo milioni 20. Sina hela hiyo, sina uwezo wa kupata hiyo pesa. Lakini huyu jamaa akawa amemwambia Beti, unaweza kunikopea hiyo pesa, pambana uwezavyo. Si unasema kwamba unanipenda, basi pambana unipe hiyo hela. Sasa huyu bibi akawa anamwambia, mbona hata ile 500,000 ambayo ulinikopa juzi hujanilipa, alafu bado unataka nipambane kutafuta milioni 20. Sasa huyu jamaa ndipo alipopatwa na hasira na kuondoka hapa kumkasirikia bibi wake. Beti ikabidi amfate Ayo ili amkopeshe milioni 20, na Ayo akamwambia, pesa yote hiyo unahitaji kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya biashara yangu Ayo, nakuomba sana unikopeshe. Basi Ayo akamwambia Beti amvumilie, akipata atampatia. Ayo alivyotoka tu kuongea na Beti akamfata Tana kumshirikisha. Tana akamwambia usimpe hiyo hela, nakwambia sio kwa ajili ya biashara yake, na uhakika anataka kwenda kumpa D. Sasa kwa nini ampatie D hiyo pesa? Sasa si yule mwanaume anapenda kulelewa eh? Yaani rafiki yangu ameingia choo cha kiume nakwambia. Yule mwanaume anapenda slope, yani anataka kumtapeli rafiki yangu, yani kila siku, yani kumpiga vizinga, mara laptop, mara gari, usimpe hiyo pesa. Basi ndivyo alivyomwambia Ayo. Ayo akamwambia sawa, sitampatia, nitamzungusha zungusha tu. Beti yupo anaongea na Ayo kwenye simu. Ayo akamwambia amvumilie kama mwezi mmoja hivi ndio atampa huo mkopo wa milioni 20. Amesemaje? Nimeongea naye Ayo kaniambia tusubiri mwezi mmoja. Mwezi mmoja unasema? Yaani mimi project yangu itabaki mpaka mwezi mmoja. Sasa bibi, mimi nitafanya nini? Tuvumilie tu.
Nilikwambia ukope mkopo lakini umekataa. Yaani huyu jamaa analazimisha, pesa sio kwako lakini analazimisha na anakasirika. Ayo anaongea na Beti. Ayo anamwambia, nahisi hii pesa unayohitaji sio ya biashara yako, ni ya D, si ndio? Akamwambia ndio, D ana project yake inahitaji milioni 50, yeye ana milioni 30, lakini ndio hivyo anapambana, mimi nimkopee milioni 20 akamilishe milioni 50 afanye hiyo project yake. Ayo akamwambia kwa nini asianzie na hiyo milioni 30 aliyokuwa nayo? Unajua biashara unatakiwa usiinvest pesa nyingi, anza na kidogo ulichonacho. Aanze na hiyo milioni 30, akifika huko mbeleni ndio aongezee pesa. Angekuwa hana pesa kabisa, hapo kweli ingekuwa ni haki kupambana kiasi hiki kutafuta mkopo, lakini aanze tu na hiyo hiyo pesa. Alafu kweli umeongea idea nzuri, nitaenda kumwambia. Beti kafika nyumbani na kumweleza sasa wazo la Ayo, kumwambia huyu jamaa aanze na hiyo hiyo milioni 30 aliyokuwa nayo. Mi naona ni wazo zuri tu bebi wangu, anza na hiyo hiyo pesa uliyokuwa nayo. Unasemaje? Yaani mambo yangu, projekti zangu unamueleza Ayo? Ayo ni kama nani? Eh? Yaani mahusiano yetu na mipango yetu unaenda kumwambia mtu baki? Hapana, sio kwa ubaya. Akalamba kibao kutoka kwa huyu jamaa. Huyu jamaa akamwambia usiniletee upuuzi wako mndani, umesikia? Mimi mambo yangu sitaki yatoke nje. Ninavyokuambia wewe ubaki nayo wewe mwenyewe. Basi bibie alikuwa frustrated sana, yani amepigwa, na akaenda kumwambia rafiki yake kwamba ameambulia kibao kutoka kwa D. Sasa Tana akamwambia niambie, hebu niambie kwamba umemrudishia na wewe umempiga yule mpuuzi. Hebu niambie. Siwezi, yule jamaa ana nguvu bana, ningepigwa zaidi mimi. Sina nguvu za kumpiga. Yaani kwa nini unavumilia upuuzi huu? Huu ni upuuzi. Sasa hivi siamini Tana. Yaani ni mimi ndio ninapigwa na mwanaume na ninaishi naye nyumbani kwangu katika vitu ambavyo siwezi kuvumilia ni kupigwa Tana, siwezi. Sasa bibie Beti yuko nyumbani na huyu mshikaji akawa amekuja na akamwambia, ona nimekuletea samaki, furahia basi, ninakujali kweli. Ah, mbona kuna mabegi yangu? Kwa nini umeniwekea mabegi yangu hapo? Sasa Beti akamwambia huyu mshikaji afanye aondoke tu, maana hawezi kuishi na mwanaume ambaye anampiga. Ni kitu ambacho hawezi kuvumilia katika maisha yake, kupigwa na mwanaume katika mahusiano. Sasa huyu jamaa akamwambia, nisamee bibi wangu, sawa mimi nakupenda na mahusiano yetu nataka yafike mbali na nataka nikuoe pia, umesahau? Basi bibi akamwambia, hapana, naomba tu uondoke, siwezi kuvumilia mwanaume anayepiga wanawake. Sasa huyu jamaa akatumia hasira, akaa na force anataka kuendelea kubaki, maana huyu jamaa ni mpenda kitonga, akaa anang'ang'aniza kwa hasira, hataki aondoki. Sasa wakati anang'ang'aniza sasa, Ayo akaja akamwambia, utaondoka kwa lazima humu ndani, umesikia? Ayo akamwambia huyu mshikaji ni vema aondoke, la sivyo atamuitia mapolisi. Basi huyu mshikaji ikabidi tu akubali na aondoke katika hii nyumba. Ayo akawa anambembeleza rafiki yake kwa haya yote ambayo ameyapitia, na Tana naye akawa anamsapoti na kumpa kampani Beti kutokana na haya mambo yaliyomsibu. Hawa wote watatu wakawa wanafurahi pamoja. Marafiki hawa wawili wakawa wanamsaidia huyu bibie kumsahau Dee, na ni kweli Beti akaanza kuchangamka, akaanza kumsahau Dee. Na siku zikazidi kusonga mbele, Beti akarejesha ukaribu wake kama zamani na huyu mshikaji wake Ayo. Leo Beti amemuita Tana ofisini kwake, anamwambia kuna kitu anataka kumwambia. Sasa huyu bibi akamwambia rafiki yake, nimegundua kwamba nina hisia na nimeanza kumpenda Ayo. We, usiniambie ni lini hiyo eh? Basi huyu bibi akamwambia tu rafiki yake, hata sijui namwambieje Ayo kwamba ninampenda, maana nashindwa kuvumilia na naona yani siwezi, ni bora nikamwambie tu ukweli leo leo, maana Siwezi kuendelea kuficha hisia zangu. Ni lini ameanza kugundua kwamba anampenda Ayo? Baada tu ya kupitia mahusiano ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mahusiano sio tu muonekano, kwamba ni kaka ni handsome, mweupe na muonekano mzuri, basi atakuwa ana upendo wa kweli, yani atakupa furaha. Mahusiano sio tu muonekano. Mahusiano ni tabia alizonazo mtu na jinsi alivyo ndani na upendo wa kweli ambao anakuonyesha. Sasa huyu bibie amepokea upendo wa kweli, upendo mzuri kabisa kutoka kwa Ayo, na amegundua kwamba Ayo ni mwanaume sahihi kabisa kwake. Basi huyu bibie akafunga safari, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ayo na akamsurprise na keki, huku akimwambia kwamba amegundua kwamba anampenda Ayo, na akamwambia Ayo, ninakupenda sana na naumia sana kugundua kwamba ninakupenda wakati huu baada ya kuingia katika mahusiano mabaya na Dee, ndo nimejua kwamba mahusiano sio tu muonekano na uhandsome. Mahusiano na kumpenda mtu ni zaidi ya muonekano, ni tabia ambazo alizonazo na upendo wa kweli ambao mtu anakuonyesha. Hivyo nimetokea kukupenda. Basi huyu jamaa akaa tu amekaa kimya, lakini akaona bora niondoke, ila amemwambia ukweli. Huyu jamaa akamzuia bibie kuondoka na akamwambia kwamba hata yeye anampenda pia. Basi movie imeishia hivi na wawili hawa wakawa wamekisi na wameingia katika mahusiano. Je, wewe hupendelea wanaume handsome? Wanaume wenye muonekano mzuri sana. Okay, si kwamba utapokea upendo mzuri na roho yako itafurahi, au unaangalia tabia na matendo ambayo mtu anakuonyesha na upendo wa kweli ukaona kabisa hapa ndiyo sehemu salama, au wewe unapenda tu muonekano? Basi movie hii itakuwa imekuelimisha sana kwamba kumpenda mtu na kuingia katika mahusiano na mtu sio muonekano tu wa mtu kwamba ana shepu nzuri, ni mrembo, ndio roho yako na moyo wako utakuwa salama. Ni zaidi ya muonekano. Ehe, ni matendo ambayo mtu anakuonyesha, ni tabia njema ambazo huyo mtu alizonazo. Basi nashukuru sana kwa kuangalia na kutazama Sima Swahili Movies. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.